Kwamba kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekiona na ni kipo, hiyo ni wazi kabisa, hamna kuficha kwamba Diamond Platnumz huu ni msanii tegemezi, huu ni msanii mkubwa, lakini pia na yeye ana shida ya kitu kinaitwa roho mbaya au roho ya kwa nini. Na hii niweze kusema moja kwa moja wazi kabisa kwamba
Roho mbaya kivipi brother?
roho mbaya kwa sababu kama ulivyosema hapo awali kwamba mdogo wangu Harmonize alitangaza au alitupa ujumbe wa Tanzania na mashabiki zake kwamba tarehe 27 nitaachia wimbo wangu, wimbo ambao unaenda kwa best couple, wimbo mzuri sana, mzuri sana baada ya kuachia, lakini Diamond Platnumz na yeye akaja kuachia wimbo wake siku hiyo hiyo. Sasa kwa nini nasema roho mbaya? Kwa sababu unaona wazi kabisa mdogo wangu Harmonize alitoa taarifa au alitangaza kwa mashabiki zake, wapenzi zake kwamba tarehe fulani nitaachia ngoma yangu, ngoma mzuri, na kweli ameachia. Sasa kwa nini Diamond Platnumz yeye hakuachia, hakutoa tangazo? Kwa nini hakutoa taarifa hapo kabla? Siku ambayo mdogo wangu anakuja kuachia ngoma na yeye anakuja kuachia kwake. Hii moja kwa moja automatically ni roho mbaya ambayo haijengi mziki wetu bali inabomoa mziki wetu wa Tanzania. Yeah.
Unadhani kwamba Diamond hakupaswa kuachia wimbo kwa sababu Harmonize alitangaza tarehe? Kwa hiyo unataka kusema hivyo Diamond hakupaswa kuachia ngoma?
Alipaswa aachie ngoma kabla au baada. Yaani kabla ya hii tarehe 27 ambayo itangaza Harmonize au baada ya tarehe 27 ambayo itangaza Harmonize kwamba ataachia ngoma yake. Kwa nini aachie siku moja? Kwa nini amsubiri yeye? Na hii niseme kwamba unapokuwa katika mapambano ya ulingo wa vita unamsoma adui yako kwamba anakaa timing gani ili uweze kumpiga, na ndio hicho alichokifanya Diamond kwamba kwa sababu huyu katangaza, kwa sababu mimi sikufichi kwamba Harmonize yeye hakujua au hakufahamu kwamba Diamond Platnumz ana ngoma yake ambayo tayari kashaipika atakuja kuiachia siku fulani. Hiyo lipo wazi, hakuna hakujua kabisa Harmonize, hakuna washabiki yake wote Diamond ambaye alijua kwamba Diamond anaweza kaachia nyimbo yake siku ambayo jana kuamkia leo. Hakuna aliyojua hata huyu mmoja. Lakini kitu ambacho kuja kufanyika kwamba yeye Diamond Platnumz kwamba alijua wazi kwamba Harmonize atakuja kuachia nyimbo tarehe fulani siku fulani, na yeye siku hiyo kumbe amejipanga aje kuachia ngoma. Kwa hiyo ni tuseme kwamba huu ni ushindani ambao ni wa kitoto au tuseme ushindani ambao ni wa kishamba. Haiwezekaniki unakuja kumrudisha nyuma mwenzako. Lakini yote kwa yote naweza kusema kwamba hii imeumbua kwa sababu nyimbo yenyewe nimeona inaitwa Down na kweli ipo down, yani ipo chini, lakini ya mdogo wangu Harmonize Best Couple na ipo juu. Yeah.
Kwani kuna ulazima wote ya msanii kutoa ngoma, labda kutoa wimbo alafu atangaze? Yaani kama ilikuwa ni lazima Diamond atangaze kama anaenda kutoa wimbo tarehe 17, kwa sababu ukiangalia Diamond anafanya kazi kivyake, Harmonize anafanya kazi kivyake. Kama ungekuwa wapo katika lebo moja kama zamani ambapo Harmonize kwa chini ya Diamond, hapo ingekuwa ni sawa ukasema kwamba lazima Diamond angemsubiria msanii wake au Harmonize amsubirie Diamond. Kwa hiyo ni kwamba wewe unaandika nini na katika mtu anafanya kazi kivyake?
Cha kwanza tunapoongelea Diamond Platnumz tunaongelea WCB. Hii ni lebo kubwa, hamna siofahamu. Tunapoongelea Harmonize tunaongelea lebo ya Konde Gang. Hii ni lebo kubwa, hamna siofahamu, Tanzania na East Africa yote. Kwa hiyo watu hawa wanafanya kazi kwa mpangilio maalum, yani sistimu maalum special ambayo inaandaliwa na lebo au tuseme kama inaandaliwa na kampuni, kwa sababu sasa hivi ukiongelea Konde Gang ni kama taasisi, ni taasisi. Ukiongelea WCB ni taasisi, achilia ya lebo ya mziki pia ni taasisi. Kwa hiyo taasisi lazima iwe na ufanisi wa kazi au utendaji wa kazi, kwamba nitaanzia hapa, nitaenda hapa, nitamalizia hapa. Hiyo iko wazi, na hii ndio ilivyo katika taasisi zote unazozijua wewe duniani. Kwa hiyo unasema kwamba kwa nini kuna ulazima kutangaza? Ya, ulazima upo, kwa maana taasisi haiwezi, lazima iwe na taarifa kwa umma kujulisha.
Kwa hiyo wanataka kusema kwamba nyie mmechukia kwa sababu Diamond kaachia wimbo.
Yaani kwa mimi binafsi kama brother sijapendezewa nayo na nimechukia, hiyo ipo wazi kabisa. Sijapenda, sijafurahia.
Mbona kama mnaoga hivi kwamba mkiachia nyimbo sambamba na Diamond kazi yenu haitakwenda? Na wanataka kusema hivyo kwamba kazi ya Harmonize haitakwenda kwa sababu Diamond kaachia wimbo.
Yaani sikiliza, issue sio kwamba kama tuna wivu, hapana. Yeye bali ndo ana wivu. Kwa nini aje kuachia wimbo siku moja ambayo alitangaza mdogo wangu? Na kosa kubwa nalo leonga, narudia tena, Harmonize mdogo wangu alitangaza kabisa, aliweka wazi kwa mashabiki zake au kwa umma kwamba siku fulani nitaachia wimbo wangu. Yeye akakaa kimya, asitoe taarifa, anakuja kuachia leo hii moja kwa moja kwamba hii ipo wazi, na lengo lake kuu Kitu ambacho juu, ndugu mwandishi, hii yote kwamba kumdidimiza, anajiona kwamba mimi ni mkubwa, Harmonize ni mdogo, kwamba yeye akiachia ngoma na mimi naachia siku hiyo, halafu tuone nani atakuwa juu zaidi. Lakini ninavyosema sasa hivi hapa napoongea, Mungu amemlani. Nyimbo yake inaitwa Down na kweli ipo down, yani ipo chini kabisa ya watazamaji au wafuatiliaji mtandaoni. Ya mdogo wangu Harmonize ipo juu. Wakati wa Mungu ni sahihi kuliko binadamu.
Kwa hiyo mnakubali kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa tishio ambaye akiachia ngoma wasanii wengine wanapata pressure kama ambavyo wewe unapata pressure kwa sababu Diamond kaachia ngoma sawa sawa na Harmonize.
Cha kwanza unielewe ndugu mwandishi, sipati pressure na sina hofu, ila mimi nataka kukomesha hii tabia ya Diamond Platnumz, kwa sababu leo hii nachokwambia hapa tuongelee, mimi napoongelea ya maswala naongea kwa sababu ya mziki wa Tanzania ukue, yaani kwamba wasanii kwanza wenyewe wainuane, hiko ndo cha kwanza. Kwa sababu leo hii unaweza kusema kwa nini unaongea hivyo kama brother, kwa sababu mdogo wako? Hapana, mimi naongelea kuna wasanii wengine wapo chini, tunaongelea mfano Ibra na alitangaza ataachia nyimbo tarehe 27 au hakutangaza, mbona simuongelee yeye? Kuna wasanii wengine wengi tu wameachia nyimbo zao hivi karibuni au ndani ya wiki hii, mbona siongelei? Lakini pia nawajumuisha kwa sababu kwamba na wao pia wanahitaji support kutoka kwa wao wakubwa, lakini wao wakubwa wakishaona wadogo wametoa nyimbo na wao wanaachia. Sina maana kwamba Harmonize ni mdogo katika sekta ya muziki, hapana. Sina maana kwamba tunauoga kwamba Diamond Platnumz msanii bora Afrika au Tanzania, hapana. Ila nachokiongelea yani kwamba usionyeshe chuki ya wazi, usionyeshe kwamba chuki ya kwa nini, kwa sababu hakuna siofahamika. Tanzania hii sasa hivi ukiongelea una muziki unaofanya vizuri, ukiacha Harmonize anafuata Diamond Platnumz.
Kwa hiyo Harmonize watakusema ni wa kwanza.
Ya, naweza kusema ni wa kwanza. Yaani ukiacha Harmonize anafuata Diamond Platnumz. Kwa hiyo kitu ambacho kipo Diamond anachokifanya, anataka kuona kwamba yeye anabaki kuwa namba moja. Hapana, maisha hayapo hivyo. Huyo Mungu sio wa kwako peke yako. Hauwezi siku zote kwa wewe ndo namba moja, namba moja. Haiwezekani. Lazima ipo siku utakuwa namba moja, ipo siku utakuwa namba mbili, na ipo siku utakuwa mstari wa mwisho kabisa. Hiyo hayo ndo maisha. Lakini yeye anachokifanya kwamba anataka ashindane na Harmonize mdogo wangu. Hilo swala haliwezekani. Na hii naongea sio kwamba kwa Harmonize peke yake. Kama nilivyosema kuna wasanii wengine wapo chini wanategemea hawa wakubwa wainue. Leo hii Ibra naye katoa ngoma, Diamond Platnumz kaachia nyimbo. Kwa hiyo analeta ushindani kwa wasanii hawa wawili kwamba yeye ndo ajione namba moja. Hii haifai, haipendezi na sio sawa. Wasanii inabidi wapendane, wasanii inabidi waungane mkono, wasanii inabidi iwe lugha moja, kauli moja. Haiwezekani kwamba wanaachia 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 siku moja. Ndio hapo tutapokuja kusema kwamba huu ni ushindani na inakuja moja kwa moja automatic kwamba hii roho ni ya kwa nini. Na sikufichi ndugu mwandishi, kwa mfano ingekuwa ndo ameanza Diamond Platnumz kutangaza siku fulani nitaachia nyimbo, alafu mdogo wangu Harmonize asitangaze na akaja kuachia nyimbo, maneno gani yangeibuka? Yangeibuka maneno gani? Kwamba analeta ushindani. Kwani si uliibuka hapa mzozo nyuma wiki iliyopita? Mzozo kwamba huyu anakodi ndege private jet, huyu anakodi. Yaani wanaona kama kana kwamba mdogo wangu hana uwezo wa kukodi private jet, au wanaona kwamba private jet zimewekewa kwa Diamond Platnumz peke yake. Hana pesa peke yake, kila mtu ana pesa, kila mtu anatafuta pesa kipeke yake. Hiyo ipo wazi. Kwa hiyo private jet Harmonize ana uwezo wa kukodi na kununua pia.
Kwa hiyo Platnumz kaona collabo hii ya Harmonize na Rude Boy wa Nigeria ikitoka inaweza ikampeleka Harmonize kimataifa, ikampeleka viral zaidi. Kwa hiyo akatoa hii Down kwa ajili ya kuua collab ya Harmonize na Rude Boy.
Hiyo iko wazi na ndio kitu ambacho tunachokimaanisha hapa, anachokiongelea kwamba ipo wazi, yani kwamba lengo lake kuu ni kudidimiza kwamba mdogo wangu Harmonize nyimbo yake isiwe viral, iwe chini na iweze kudidimiza, yani kwamba nyimbo yake ya Down ya Diamond Platnumz iweze kudidimiza nyimbo ya mdogo wangu Harmonize na Rude Boy, ambayo nyimbo inaitwa kwa Best Couple. Hii nyimbo bonge la ngoma nimeisikiliza mara 8 ndani ya muda mmoja, mara 8 ndani ya muda mmoja, nikaona yes, kweli mdogo wangu sasa hivi ni best quality wa viwango vya juu. Harmonize hakuna mtu yoyote au msanii yoyote Tanzania ambaye anaweza kumfikia kwa uandikaji wa mziki na kutunga mashairi ambayo anaweza akapeleka kwa walaji na akawapokea na wakala mziki mzuri na wakafurahi na kuenjoy pia.
Sasa kipi kifanyike kwa unavyoona wewe kwa hiki ambacho tayari kimeshatokea?
Kitu ambacho kifanyike, mimi narudi pale pale kwamba Diamond Platnumz, acha chuki na wasanii wenzako, acha chuki. Ninavyosema hivi simaanishi kwamba wewe ni mkubwa unawatisha wenzako. Hapana, maisha hapo hivyo. Wenzako wanataka kwenda viral, wanataka kwenda engo za kimataifa, Waachie. Na wewe sio mtu ambaye wakuwa na roho ya kwa nini. Yaani roho ya kwa nini haifai. Na hii sio mara ya kwanza. Hii sio mara ya kwanza kwa msanii Diamond Platnumz kuona tu mdogo wangu katoa ngoma au kafanya kitu aende mjini na yeye akaachia vitu vya kwake.
Kwa ulivyoona wewe hizi ngoma mbili, unadhani Harmonize ngoma yake itatoboa kweli kushindana na ya Diamond Down?
Kaka, yaani hilo sio swala la kuuliza mzee. Yaani unajua namba zinajieleza mtandaoni. Wewe ingia mtandaoni sasa hivi kama una bando uangalie ipi ngoma ipo juu kwa wasikilizaji. Utaona ya Harmonize mdogo wangu ipo juu na itabaki kuwa juu na itabaki kuwa juu tena tena na tena. Yeah. Kila alichokipanga binadamu, kila alichokipanga Mungu binadamu hawezi kukipangua. Sisi tunaenda na nguvu ya Mungu.
Una neno gani la mwisho la kumalizia katika ngoma hizo ambazo zimeachiliwa, ambazo kwa sasa hivi zote zinafanya vizuri mno mitandaoni?
La kumalizia, mashabiki wa Konde Gang na mashabiki zake Harmonize, na waomba tumunge mkono mdogo wangu, hii ngoma ibaki kuwa namba moja katika platform zote za mziki Tanzania na duniani kote. Please, hiyo ndio ombi langu.